Tumecheza mpira mzuri wenye kiwango kizuri, mashabiki tunanenepa sana. Tunatamani kumwambia GSM punguza raha, tunakuwa vibonge tunanenepa. Kwa hiyo tunataka tumuombe tu Gharib apunguze hizi raha anazotupa, tunapitiliza sasa, tunanenepa mwisho wa siku. Dr. Janabi amesema mwanadamu kufikisha ukiwa unavaa kiuno chako, suruali yako ukiwa unavaa ikawa inafika hatua ya kuwa unavaa 38 kwenda juu, 37 kwenda juu, we tayari una shida. Sasa kwa raha hizi za Yanga brother, si mwisho tunakoelekea tunaenda kuja kuwa tunapata sumu, tunakuja kupata tabu, si ndio bwana? Umenielewa vizuri eh? Umenisoma vizuri eh? Kwa hiyo hilo ndilo jambo lenyewe. Kwa hiyo tukimtazama mtu kama tukitazama Yanga ina kiwango kizuri, wachezaji wamecheza mpira mzuri, wamecheza kwenye uwezo wa hali ya juu, wamecheza kwenye kiwango kikubwa na kizuri na chenye thamani ya hali ya juu. Thamani ya hali ya juu. Kwa hiyo kama tumeweza kufanya hivi, tuna kila sababu sisi ya kuja kupata visukari. Mashabiki wa Yanga ndio mashabiki ambao madokta wanatakiwa watung'ang'anie kuhusu swala la diet. Tusipoangalia tutasumbuka, kwa sababu mimi ukitazama tangu juzi usiku sijala, lakini Yanga inanifanya nanenepa na kitambi kama hiki. Wewe ushawahi kuona kitambi cha maskini kinakaa, lakini changu kinaendelea. Zouzoua, Pacome Zouzoua. Nilishawaambia watu kwamba lile eneo lake linaitwa Pacome, yani Mpakome. Zouzoua Kiswahili chake ni mazuzu, yani nyie mazuzu, komeni, Pacome, lile eneo ambalo anacheza yeye. Kwa hiyo Pacome Zouzoua ni mchezaji wa viwango ambavyo mimi nina uhakika kama Cristiano Ronaldo ikitokea leo ameangalia labda clip zake anaweza akalia. Alafu akauliza yuko nchi gani huyu? Anaambiwa anachezea ligi ya Tanzania. Anaweza akalia sana Cristiano Ronaldo. Kwa sababu Pacome ni mchezaji wa viwango ambavyo havielezeki, havitabiriki. Ni mchezaji wa hali ya juu zaidi, ana uwezo mkubwa zaidi. Ilifikia mpaka kocha wa Azam, kama unakumbuka, aliwahi kuonyesha akasema kwamba bwana, mkabeni yule mwenye vinani yule. Wachezaji wana, nakumbuka nani alilalamika, alikuwa mchezaji gani? Aliyomchezeaga Skudu Makudubela. Akamiko akasema kabisa Akamiko, nani kocha wewe unatuambia tumkabe, tunaanzia wapi? Kwa sababu yule mtu ukitaka kumshika, yani kama kajipaka ulenda hivi. Kwa sababu ukimshika kateleza. Yani yule ndo ukisikia kiungo bamia ndo yule. Kwamba ukimkusa kidogo mara kateleza, kaporochoka, kaenda huku, mara kafanya hivi. Kwa hiyo ni uwezo wa hali ya juu, anapiga pasi nyingi. Amepiga pasi 500,680 mpaka sasa. 82 nafikiri, 500,682. Ni pasi ambazo amepiga zote zimefika. Alizokosea alipiga pasi tatu sijui. Na alikosea sio kwa sababu kwamba zimepotea zikwenda sehemu nyingine, ziliomgonga mchezaji wetu alafu zikarudi tena kwake. Yeah. Kwa hiyo tuna wachezaji wa viwango vizuri sana. Rotation, niongea Kiswahili bwana.
Kubadilisha wachezaji.
Kufanya sabu. Sio wengine Kisalamu ndo tunachokiweza zaidi. Haya mambo ukiniambia rotation sijui rotation sijui nini nini unanivuruga tu mimi. Bora mkamuulize Shilole. Kocha ana mipango yake. Ukiona kocha anafanya sabu ana sababu. Tulicheza na Al Ahly. Aziz Ki alionyesha kuchoka sana. Lakini kwa nini kocha alimwacha? Alimwacha kwa sababu ukimtoa mtu wa vile inawezekana huyo huyo aliyochoka au Al Ahly labda walikuwa wanaomba Mungu atatoka saa ngapi. Vile vile amechoka. Kwa sababu ni mchezaji ambaye amechoka, lakini ukimpa mpira anafanya maajabu. Al Ahly wakawa wanajua kabisa kwamba huyu mtu uwezo wake ni wa juu sana. Kocha akaona kabisa nikimtoa huyu nitaharibu. Nikiharibu maana yake ni kwamba wale jamaa angetoka Aziz Ki ilikuwa wana uwezo wa kuja wengi ile mechi na Al Ahly. Leo kocha amefanya sabu alizozijua, ametuwekea mpaka huyu mtoto nani Skudu Makudubela. Bwana Boldensa ambaye hili jina pia tunataka tuhamishie bwana Mudathir Yahya Abbas, ndio anatakiwa kuwa Boldensa. Kwa hiyo tuko kwenye mikakati na kuzungumza na rais wa TFF, benchi lake la ufundi na watu wake wote, ili bwana mdogo aitwe Boldensa. Tukimwona tu Mudathir Yahya, usiishie tu Mudathir Yahya, malizia Mudathir Yahya Abbas Boldensa.